Yes, bana, mambo vipi? Inakuaje? Karibu tena kwenye Recap. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Mbanga. Tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani, na leo nina stori mbili tu za kiburudani bana. Jana nimeona Rayvanny ameposti kitu fulani. Kuna rekodi ambazo zilikuwa zimeandikwa rekodi za Rayvanny. Rayvanny msanii wa kwanza na pekee mwenye tuzo ya BET Tanzania, msanii wa kwanza kuperform MTV EMA, msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 100, msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji hapo ni Boomplay milioni 100 YouTube, msanii wa kwanza mwenye wimbo uliosikilizwa zaidi Spotify 47 Tetema featuring Diamond. Akaendelea chini akasema, ukiachana na hizo, msanii wa kwanza kuperform Sudani South Sudan Stadium, msanii wa kwanza kuperform Albania Stadium, msanii wa kwanza kushinda Diafa Official Awards, hii I think ni Dubai, ni tuzo za Dubai. Msanii wa kwanza wa Tanzania kuperform Coca-Cola Arena Dubai, msanii wa kwanza Tanzania kuperform Accor Arena Paris, msanii wa kwanza Tanzania kushirika namba 1 Global Trends, msanii wa kwanza kuperform Chani, msanii wa kwanza Tanzania kushika namba 1 Billboard Mexico, msanii wa kwanza kufikisha Reels 800,000 Instagram, msanii wa kwanza toka Tanzania kuingiza viewers wengi ndani ya masaa 24 dunia nzima, msanii wa kwanza kuperform Expo Dubai, msanii wa kwanza Tanzania kufikisha monthly listener Spotify milioni 2, msanii wa kwanza kuweka set standard kwenye shows. Set stejini, yes. Msanii asema mambo ya remix tuayaache. Msanii wa kwanza kuandika nyimbo nyingi za wasanii tofauti tofauti zilizohiti Tanzania. Amaliza msanii wa kwanza mwenye sifa hii ya mwisho usisome. Maliza hivyo. Ukija kusoma comment za watu wengi, wengi wanamkejeli, na huenda kwa sababu ameaddress kiutani utani, kwa sababu labda ka address kiutani utani, so watu wengi wanakejeli, wanamtania Chui Remix, yani ni kama wanahisi Rayvanny anatania. Yani wengi wanaamini kama huyu anayofanya hivi anajipakulia minyama, yani Rayvanny anajisifia, anajipakulia minyama, hamna lolote. Aliyoandika Rayvanny 90% ni kweli. Hakuna msanii katika level ambayo Rayvanny kuna sehemu kagusa. Hatujawahi kupata msanii ambaye kagusa kwenye level ambayo Rayvanny kaifikia. Hiyo kwanza tukubali. Tukubali tu kwamba ni kweli anavyozungumza Rayvanny ni sahihi. Sisi waga tunamkejeli kwa sababu huwa tunajenga fikra kwamba kuna mpaka watu fulani wafanye hivyo vitu, akifanya mtu fulani haifai, kitu ambacho sio kweli. Lazima tujaribu ku appreciate kile anachofanya mtu. Leo hii tunazungumza wimbo wa Oma Matetema wa Rayvanny YouTube na milioni 26. Umeshanielewa eh? Na Rayvanny ameweza kuweka hizi rekodi, watu wengi wanajaribu kumkejeli kwamba huu wimbo uko kwenye account ya T Series. Of course. Lakini vipi kuhusu Spotify? Wimbo una wiki 3 una streams milioni 5. Wiki hizi 3 milioni 5. Kuna wasanii hapa Tanzania A-list hajawahi kufikisha milioni 5 mpaka leo tunavyozungumza. Spotify hawajawahi kufikisha. Sasa mtu akilalamika kwamba wimbo uko kwenye account ya T-Series, of course uko kwenye account ya T-Series, na niliwaambia siku hiyo, of course account ya T-Series ina subscriber milioni 300, lakini sio kila video wanayoiweka pale inafikisha wale viewers. Kwa mfano wimbo wa Mama Tetema ulifikisha viewers milioni 7.5 ndani ya masaa 24. Ndio umekuwa wimbo wa kwanza duniani kufikisha viewers milioni 7.5 ndani ya muda mfupi, ndani ya masaa 24. Wimbo unaofuata ni wimbo wa ATP wa Rose pamoja na Bruno Mars ambao ulifikisha milioni 3.7 kwa masaa 24. Wimbo ambao unaongoza ni Oma Matetema wa Rayvanny na Nora Fatehi umefikisha milioni 7 masaa 24, akina Bruno milioni 3 masaa 24.
So maana yake ni kwamba licha ya kuwa wimbo uko kwenye akaunti kubwa, lakini pia content ndio imeuza kwenye hiyo akaunti, kwa sababu ukiangalia kwa mfululizo hakuna video ambayo iliwahi kufikisha hao viewers ndani ya muda mchache kwenye hiyo hiyo akaunti ya T-Series, ambao watu wanaamini labda kwa sababu wimbo umewekwa kwenye akaunti ya T-Series huenda ndiyo imesababisha wimbo kuwa na viewers wengi. Nenda kwenye akaunti ya T-Series, angalia video ambazo zimepanda karibia miezi mitatu, kama kuna video ambayo inafikisha viewers wa huo wimbo wa Oma Matetema. So maana yake nini? Kilichouza sio akaunti, kilichouza ni content ambayo imepostiwa kwenye akaunti ya T-Series. Kilichowavutia wengi ni content, maudhui, wimbo. Ukiamini kwamba pale akaunti ni kubwa, vipi kuhusu Spotify? 5 million kwa wiki tatu. Wiki tatu, milioni 5 Spotify. Mimi nilizungumza hiki na uwaga nakizungumza na kirudia. Una uwezo ukawa msanii mkali sana, lakini usiweze kuchanga karata zako. Nisikilize vizuri kwa makini. Una uwezo wa kuwa msanii mkali sana, lakini usiwe na uwezo wa kuchanga karata zako vizuri. Inawezekana ukawa msanii wa kawaida, lakini ukawa na akili ya kuchanga karata zako vizuri, ukajua gemu linataka nini. Sikilize kwa makini. Ukajua gemu linataka nini kwa wakati gani. Sasa ndo nataka niulete kwenye huu mfano. Rayvanny ukija kwenye game ya Tanzania, watu wengi wanamchukulia kama sio wale watu wakali mamafia yani. Yaani sio wale mamafia wakali kwenye game, yani sio watu wa hatari. Lakini kitu kimoja mimi niwaambieni kitu moja, katika kitu ambacho Rayvanny kawazidi wasanii wengi ni kuweza kuchanga karata zake. Simple. Yule jamaa ameweza kuchanga karata zake. Jamaa ana huo uwezo. Kitu ambacho kajaliwa, anao uwezo wa kuchanga karata zake vizuri kwa wakati sahihi. Kwa mfano, watu wengi sasa hivi ukija huko mtaani wamempachika jina la Rayvanny Maremix. Si ndio? Kwa sababu gani? Wanaamini ni mtu ambaye hawezi kujitegemea. Kama msanii una uwezo wa kujitegemea na huna uwezo wa kupiga hatua katika soko la muziki, huwezi kuwa msanii mwenye ushindani. Kuna haja gani ya kujitegemea? Ukiwa msanii huna uwezo wa kuchanga karata zako ukajitengenezea standard level ya kuwa mshindani, msanii mwenye ushindani Afrika au katika taifa lako, kuna haja gani ya kuendelea kujitegemea? Lakini kama una uwezo wa kuweza kushirikiana na watu wengine na ukaleta ushindani. Nimeona kuna comment moja Rayvanny aliwajibu, alimjibu shabiki. Shabiki anamwambia, katika nyimbo zetu zote unazojisifia umetembelea upepo wa hao wengine. Rayvanny akawajibu, una uhakika gani kama wao hawajatembelea upepo wangu? Jibu zuri sana. Wewe una uhakika gani kama wao hawajatembelea upepo wangu? Unajua kwa nini shabiki anauliza hivi? Kwa mfano, kwenye ngoma na Nora Fatehi, shabiki anaamini Rayvanny ndio anatembelea ukubwa wa Nora Fatehi. Rayvanny anamwambia, una uhakika gani? Natolea Nora Fatehi na Diamond, tawazungumzia wote. Una uhakika gani kama wao ndio hawajatembelea upepo wangu? Kwa sababu gani Rayvanny anamjibu hivi? Alafu mwingine anaamini Rayvanny mpaka afanye collab na Diamond, kwa mfano Tetema, Diamond alibeba kuwa kubwa. So Rayvanny anauliza, wewe una uhakika gani kama yeye hajatembelea upepo wangu? Kwa nini amemjibu hivi? Kwa mfano, wimbo wa Rayvanny na Nora Fatehi, huu wa Oma Matetema Remix, ndio wimbo unaongoza sasa hivi kwa kufikisha viewers wengi YouTube kwa muda mchache, kitu ambacho hata Nora Fatehi hajawahi. So kati ya hapo aliyetembelea upepo mwenzake nani? Au wametegemeana? Nora Fatehi hajawahi kutoa wimbo ukafikisha hizo namba YouTube. Na hata ukienda YouTube, mwenye akaunti kubwa YouTube ni Rayvanny, hata subscriber. So wewe utamweleweshaje Rayvanny aamini kwamba yeye ndio katembelea upepo wa Nora, wakati hizo namba ambazo zinapatikana even Nora hajawahi kuzipata? Mbili, shabiki anamuuliza kwamba Rayvanny anatembelea labda Diamond alimbeba kwenye wimbo. Ukiangalia namna wimbo unavyoenda, kwa mfano Spotify, Diamond hajawahi kufikisha hizo namba.
Amefikisha kwa sababu ya idea ya Rayvanny. Sasa nani aliyetembelea upepo mwenzake? Ni kwamba wanategemeana. Leo hii tunazungumza Rayvanny Spotify ana 2.2 monthly listen ambayo haijawahi kufikiwa na msanii yoyote. Niamini mimi ninachokwambia. Diamond aliwahi kupanda mpaka milioni 2, 2 million. Jamaa akafikisha 2.2 monthly listener. Not easy. Not easy, my brother. Leo hii tunazungumza YouTube, Rayvanny ana monthly audience milioni 100, msanii wa tatu barani Afrika, 104 ambazo hajawahi kukanyaga msanii kutoka Tanzania. Wasikilizaji YouTube kwa mwezi mmoja. Hapo hatuzungumzii kwenye ile akaunti ya T-Series, tunazungumzia kwenye akaunti yake. Nielewe, tunazungumza kwenye akaunti yake ya YouTube, sio ile ya T-Series ambayo imeposti wimbo. So maana yake ni kwamba baada ya wimbo kwenda viral, watu wengi walikuja kwenye akaunti ya Rayvanny wakawa wanamsearch. Ndio tafasiri yake. Ndio maana niliwaambia kuna faida kubwa sana ya kufanya kazi na msanii mkubwa. Kuna faida kubwa sana ya kufanya kazi na msanii mwenye impact kwenye upande wa digital platforms. So maana yake ni kwamba huu wimbo Oma Matetema haujapostiwa kwenye akaunti ya Rayvanny. How comes wimbo haujapostiwa kwenye akaunti yake, lakini monthly audience imepanda mpaka milioni 104 na kuwa msanii wa tatu barani Afrika? Tafasiri yake ni kwamba baada ya wimbo wa Oma Matetema kufanya vizuri, watu wengi duniani wakawa wana search account za Rayvanny na kusikiliza nyimbo ambazo ziko kwenye akaunti yake. Ndio maana monthly audience za YouTube zikapanda mpaka milioni 104. Msanii wa pili ana milioni 8 Tanzania, ana milioni 104. Msanii wa pili ana milioni 8.8. Sio kitu ambacho utakiangalia Rayvanny anaongea kama masiara kwenye posti zake unakifurahia. Ni kitu ambacho kaprove kwa asilimia kubwa. Sasa ndio maana nikasema una uwezo ukawa msanii mkali sana, lakini sio na uwezo wa kuchanga karata zako. Lakini kuna msanii inawezekana sio mkali sana, lakini ana akili, anajua muziki unataka nini, kwa wakati gani, kitu gani nikifanye, kwa sababu muziki wa sasa hivi it's all about numbers. So maana yake kama una uwezo wa kutengeneza numbers, wewe uko kwenye soko. Yaani inaweza ukafanya mziki mkubwa sana, huna uwezo wa kutengeneza numbers, tayari kuna tatizo. Na ndio maana leo kuna msanii anaitwa Sofia Nzau anatoka Kenya. Hata wewe naye kutajia humjui. Wewe ambao unanisikiliza humjui. Huyo anaitwa Sofia Nzau. Hata baadhi ya Wakenya hawamjui Sofia Nzau. Lakini ndio msanii anaongoza kwa monthly listener na Spotify, ana milioni 9, akifuatiwa na Rayvanny ana milioni 2.2. Sasa huyo Sofia Nzau unamfahamu, lakini ni mtu ambaye aliweza kuchanga karata zake, akajua muziki ni namba, nitafanya nini nipate numbers, akawekeza Spotify na digital platforms. Leo hii ndio msanii ambaye Spotify ana monthly listener milioni 9. Lakini wewe nikikwambia Sofia Nzau hata humjui. Ndio maana nikakwambia unaweza ukawa msanii mkali sana na mkubwa sana, huna uwezo wa kuchanga karata zako, utabaki watu wanakutazama tu. Muziki ni namba. Yule kwa mfano Willy Paul hana uwezo wa kutengeneza numbers. Ndio maana uwezo kukuta hata kuna sehemu watu wanamzungumzia. Utazungumziwa kwenye kutrend tu, kwenye kiki. Sio, umeshanielewa? So kija Tanzania sasa hivi Rayvanny hafanyi vizuri kama wasanii wengine, lakini ndio ametumia akili kuchanga karata zake. Leo hii anatengeneza numbers kuliko wasanii wote Tanzania. Brother, YouTube monthly audience milioni 104. So wasanii ambao wamesikilizwa zaidi kwa mfano YouTube barani Afrika kwa mwezi anaitwa Moli ni msanii, of course anazungumzia wasanii kusini mwa jangwa la Sahara. Moli ni msanii ambaye Atoka Ghana, lakini I think ni American artist, msanii anaishi Marekani. Ana milioni 366. Msanii wa pili ni Rema na 325. Msanii wa tatu Rayvanny ana milioni 104. Msanii wa nne CK ana milioni 98. Msanii wa tano Tyla milioni 62. Msanii wa sita Davido milioni 48. Msanii wa saba Ayra Starr milioni 30. Burna Boy milioni 21, Wizkid milioni 20, Libianca milioni 18. Hapo ni YouTube kwa mwezi. Rayvanny yuko nafasi ya tatu. Ushanielewa? Namba zinazungumza sasa hivi. Kwa mfano, nilikuwa naangalia leo taarifa moja ya EP ya Mbosso. Yaani ukuonyesha tu EP ya Mbosso. Kwa mfano ukienda sasa hivi YouTube, unaambiwa nyimbo za Mbosso EP yake yote, nyimbo zote at least zimefika milioni 1. Mbosso ni kesi nyingine, siwezi kufananisha na Rayvanny, lakini najaribu kuzungumza kwamba that is the key kwenye muziki sasa hivi. Hata ukienda Spotify, I think Mbosso sasa hivi ana 300,000 na kama msanii Rayvanny, Diamond, Jux, Harmonize, Marioo, Mbosso yuko nafasi ya tano sasa hivi kwa monthly listener Tanzania. Ukitaja wasanii wenye monthly listener kubwa sasa hivi Tanzania, Mbosso yuko nafasi ya tano sasa hivi. Na EP yake ndio imekuwa EP ya kwanza Tanzania. EP iwe EP iwe album ya kwanza Tanzania kufikisha at least kila wimbo milioni 1. Hakunaga EP shai kufikisha hizo. Kwamba kila wimbo at least umefikisha viewers milioni 1. Hiki mimi nilizungumza think ya kesi Mbosso ni kesi nyingine. Mbosso mimi niliongelea kuhusu ubora wa EP. Na uzuri wake sisi waga hatutaki kukubali. Na mimi waga natumia kauli moja sana. Ukiona watu wengi wanakukataa sana, jua wengi wanakuhofia. Wengi sana wanamkataa. Na hii ndio EP, yani mimi tangu nianze kuangalia EP ambazo zimetoka katika kiwanda cha Bongo Flava, mimi hii ndio EP bora ya muda wote. EP bora ya muda wote kwangu, hii ya Mbosso. Tangu nianze kuona neno EP kwenye muziki wa Bongo Flava, this is my first time naangalia EP bora at the all time. Yaani ukitaja EP bora za muda wote, mimi nitataja EP Room Number 3. Best kwenye kila kitu, kutoa hits, kutengeneza numbers. Kama nilivyowaambia, muziki ni numbers. Una uwezo wa kutengeneza wimbo ukapata engagement kubwa, lakini huna uwezo wa kutengeneza numbers. Hilo ni tatizo. EP imetengeneza numbers, EP imetengeneza hits zaidi ya moja. Kwangu mimi hii ndio EP bora ya muda wote. Sidhani kama kuna EP imewahi kutoa hiti nyingi na ikatengeneza numbers nyingi kama Room Number 3. Uzuri wake sisi waga hatutaki kukubali ukweli na uhalisia. Tabisha, tataja sababu zako ambazo hazina msingi. Kwa sababu pia waga tunataka mpaka tuone fulani ndio anafanya vizuri, fulani ndio kafanya vizuri. Hii ni EP bora. Hata kwa mwaka huu hii ndio EP bora. Ndio maana nilizungumza hata kwenye kutengeneza hits, kwa mfano wimbo wa Power wa Bongo Flava, pure Bongo Flava, achana na zile ambazo zina mithili ya mapiano kama Komasava. Nazungumzia pure Bongo Flava. Umepita muda mrefu sana hatujashuhudia wimbo ambao ni hits. Maana ya kuwa hits ni wimbo ambao unasikilizwa na kufuatiliwa na hata watu ambao hawafuatilii muziki. Na ndio maana unaona Power mpaka mashuleni walimu wanaitumia Power kama sehemu ya kufundisha wanafunzi. Nikifeli si nakosa Power, si nifanya nini, natumika mashuleni. Ukija kwenye mpira, timu za juzi kulikuwa na chani hapa Tanzania, mimi East Africa. Kenya huko timu ikishinda watu wanatumia Power. Tanzania timu imefungwa watu wanatumia Power, imeshinda wanatumia Power. Manake ni wimbo ambao umefika sehemu kubwa sana, hasa kwenye haya mataifa ambayo yanazungumza Kiswahili. Maana niliwaambia kuna wimbo kuwa hit, alafu kuna wimbo kwenda viral. Wimbo umekuwa hit lakini haujaenda viral duniani, lakini ni hit kwenye mataifa ambayo yanazungumza Kiswahili. So sisi katika kiwanda cha Bongo Flava hatujawahi, imepita muda mrefu sana hatujapata wimbo ambao umekuwa hiti, maneno yake yanatumiwa mpaka na watu ambao, kwa mfano wimbo wa muziki wa darasa Ambayo hayati Magufuli aliwahi kuyatumia maneno kwamba unataka kupiga break, unataka si nini na hauna break, what do you expect? Ni maneno ambayo yalikuwa yanatumika kwenye maisha ya kawaida, ndio nakuja kwenye wimbo wa Power. Mpaka watu kwenye muziki wa Injili wanafanya remix ya wimbo wa Power. Power, Power. I think mmeziona zote zile. Sasa hii ni hit kubwa mno kwenye kiwanda cha Bongo Flava, hasa kwenye nyimbo ambazo zina mahadhi ya Bongo Flava. Ndio maana anasema hii ni EP bora kwa sasa hivi. Labda haja atokee msanii ambaye atakuja kutoa EP itafunika hii. Kwa Mbosso pia kwa namna yake ametengeneza rekodi, ametoa hits lakini ametengeneza numbers, nyimbo zote zimevusha milioni 1 viewers kwa huu muda ambao umetoka, sio miezi 2, sio miezi 3. Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Hata ukienda Spotify, I think Power ina 1.8, natafuta milioni 2. Power ina miezi 2 na milioni 29. Kwa ni just kama miezi 2 ndio EP imetoka. Sio kitu rahisi mazee. Yaani msione ni rahisi kuchukulia poa. So big shout out sana kwa Mbosso Khan Mshedede, big shout out sana kwa Rayvanny. Mimi naitwa Elmaro Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Banga, tukutane next time. Ciao. Banga. Kipindi kimoja leo ndugu yangu, leo nina vitu vingi vya kufanya.